Safi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, hatua niliyoifanya, nilienda kuonana na meneja wa TANROADS mkoa, alionyesha ushirikiano mzuri sana. Hakuchukua muda, alimpigia simu injinia wa mkoa wa TANROADS, alifika sehemu husika. Baada ya kuona lile jambo, aliona kweli kuna tatizo. Nilitoa mapendekezo. Baada ya kutoa yale mapendekezo, nikaona nimshirikishe mbunge wetu Oran Manase Njeza, alikuwa Dodoma bungeni. Alipofika tu tukaitisha kikao cha dharura ambacho tulikutana na mainjinia wa TANROADS, mainjinia wa TARURA, nikiwa na mbunge pale barabarani. Kikao kilifanyika pale pale barabarani, kilileta matunda mazuri kwa watu wa kata ya Nsalala. Swala lilikuwa vipi? Swala lilikuwa ule mtaro ni mdogo, maana yake maji yakitoka kata ya Utengule Usongwe yanayotoka jeshini yakija huku, maana yake tutapata mafuriko. Kwa hiyo tukaliona ile jambo kwamba wananchi wa kata ya Nsalala tutakufa, tutafutie ufumbuzi. Plani zilizofanyika ilikuwa ni plani A na B. Ule mfereji uliokuwa mwanzoni utafanya kazi kama kawaida. Plani B, tuliomba serikali yetu itengeneze mfereji mwingine mpya ambao utatoka pale Mawenzi hadi Mto Mbalizi. Tunaposema Mawenzi, maana yake ni pale nyuma ya Tugimbe, ile barabara unanyoka mpaka Machimbio ya zamani ile ya Nguruwe mpaka Mtoni. Kwa hiyo pale ndipo ambapo mfereji utajengwa wa pili. Kwa hiyo katika kata yetu ya Nsalala kutakuwa na matoleo mawili. Toleo la kwanza lile la zamani, toleo la pili ambalo litakuwa ni la kisasa, yaani maji yatapita chini kwa chini. Hebu tuipongeze serikali yetu. Baada ya kumaliza huo ujenzi, huduma zote za maendeleo za magari yatapita juu ya mfereji. Sisi tutaendelea na shughuli zetu kama kawaida wananchi wa kata ya Nsalala. Kwa hiyo katika hilo, baada ya ufuatiliaji, mmeona kazi inafanyika pale. Hebu tuipongeze serikali yetu, na naomba niwahakikishie, kabla ya mvua kuanza kunyesha, hili zoezi la pili litakuwa limeisha. Mara nyingi ilishazoeleka ikifika mwezi wa 12 watu wanatafuta wakapange nyumba wapi, wanatoka Ndolo, wanatoka Tunduma Road. Kwa sasa mnaomba mbaki huko huko. Kwa hiyo ndugu zangu wa kata ya Nsalala, naomba niwaambie uhalisia uliopo. Kuna watu ambao walikuwa wanawapotosha watu, wanasema safari hii mtakufa, mitaro ile ni mikubwa, nyumba zitabomoka. Serikali yenu sikivu imeshalifanyia kazi hilo swala na mambo yanakwenda safi na kazi inaendelea. Na toka juzi niko nasimamia pale asubuhi mpaka jioni, na naona kabisa kazi inakwenda vizuri. Kwa hiyo naomba sana sana wananchi wa kata ya Nsalala, hili jambo ambalo lilikuwa linatusumbua miaka mingi, kwa sasa tutembee kifua mbele, tatizo limeisha. Nsalala safi.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, haya ndo makaravati yenyewe sasa kama unayoona ambayo yataweza kupitisha maji moja kwa moja, lakini yatakapokuwa amefikia hapa kama unavyoona huku juu kuna junction pia ya huu mtaro ambako sasa maji yakitokea hapa mbele yatapitiza moja kwa moja huku kushoto, lakini pia na huku pia kuna karavati ya pili mbele yake hapa ambayo imezuiwa kidogo na kifusi ambacho baada ya kumaliza hizi wataweza kufukua na yenyewe kuiachia ipitishe maji. Kwa hiyo tutakuwa na karavati tatu. Kwa hiyo karavati hizi zingine zitapeleka maji huku chini ambako kama unavyoona kwa ajili ya kuweza kuboresha sasa mifereji hii ili kuweza kutatua hiyo changamoto ya
Wanachimba, inawekwa nzege. Baada ya kuweka nzege, yanawekwa makaravati kama yale, yanapangwa mpaka Mto Mbalizi.
Yanapangwa.
Wakishamaliza wanakuja kufikia wananchi.
Itakuwa kama kawaida.
Kama Mbeya mjini. Kwa hiyo